Eti dada yangu, unasikia? Eti kwa mfano kama wewe hapo, unapitiaga changamoto gani za watu wa kiume kutongoza?
Hamna changamoto unayoipitia.
Kweli?
Kwa sababu hata kama ukitongozwa unajua kila kitu ni makubaliano, eh?
Aha.
Kwa hamna changamoto yoyote, sawa. Changamoto ni nyingi, maana labda watu wanakuja tofauti tofauti, unashindwa kuelewa yupi ni sahihi, yupi sio sahihi, lakini ni wewe na akili zako tu.
Kwa siku unaweza ukatongozwa mara ngapi?
Hamna, siwezi sema. Siwezi sema kwamba kwa siku natongozwa mara ngapi.
Hebu mniambie sasa, ni staili gani ambazo zinakuwa ni common? Yaani watoto wa kiume ukishajua anakuja kwa staili hii, kwa salamu yako unajua huyu anataka anitongoze. Wanakujaje? Kwa maneno gani?
Swaga nyingi.
Kwa mfano kama vipi mniambie?
Yani swaga zinakuwa nyingi, mrembo sana, sijui nini, yani sifa za kupitiliza, unaona kabisa hapa napakwa mafuta kwa mgongo wa chupa, unaona hapa hamna kitu, nimepigwa.
Kwa hiyo ukishaona staili hiyo,
Unajua tu kabisa hapa hamna kitu.
hebu niambie wewe hapo unapendaga staili ipi yani? Kwamba mtu akija na staili hii wewe hoi.
No, so yani kuna namna mtu anaweza akaja tu na ukaona huyu yupo serious.
Kwa mfano kama vipi?
Najua mwenyewe.
Sasa unaniambia sasa, ndio unaniambia na mimi nijue yani, na mimi nijue kwamba ukitumia hii style uhakika.
Hamna bana, siwezi kukwambia, sema kuna namna mtu anaweza akakuja, unaweza ukasema huyu yupo serious.
Sasa ndio ipi ndio niambie sasa.
Siwezi sema.
Haya, asante mwana.